Kulingana na kile ambacho walichoweza kufundishwa katika kambi ambayo wekundu wa Msimbazi wameweza kuiweka. Mchezo unaenda kupigwa majira ya saa 1 kamili za jioni hii, kwa maana kwamba Afrika Mashariki na Kati saa hiyo itakuwa hiko hapa, lakini pia kwa kule nchini Misri mchezo huu utaenda kuchezwa majira ya saa 11 ya jioni, lakini hapa nchini Tanzania mchezo huo utaenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Tafsiri yake ni kwamba kila timu iko vizuri na imejiandaa kulingana na kile ambacho mwalimu alichokuwa akikihitaji kwa namna moja ama nyingine. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoenda kuanza mchezo huu wa leo. Tafsiri yake ni kwamba hakina tofauti mkubwa sana na kile kikosi ambacho cha mchezo wa awali ambapo Simba aliweza kupata matokeo ya magoli 3-0, goli la magoli mawili yakifungwa na Charles Ahoua, kwa maana kwamba ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba, lakini pia goli la tatu lilifungwa na Augustine Okejepha. Wote hao ni usajili mpya ambao umeweza kusajiliwa dirisha hili kubwa. Leo ni mchezo ni mzuri kweli kweli, mchezo wa awali Simba dhidi ya Al Qanah pale Misri. Augustine Okejepha alianza kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwenye mchezo huu wa leo Augustine Okejepha hatokuwepo kwenye mchezo huu wa leo, kwa maana kwamba ile first 11 hatokuwepo. Golini ni Ali Salim, kwa maana kwamba ni golikipa ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli kulingana na game ambazo anazoweza kuzipata. Ayubu Lakred inasemekana kwa maana kwamba amepata majeraha, hatokuwepo katika michezo takriban ya miezi 6, kwa maana kwamba ataendelea kukaa mbao ndefu kutokana na majeraha ambayo aliyeweza kuyapata. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ameona ni sababu kubwa inayoweza kumpelekea ni kwenda kuanza na bwana mdogo Ali Salim. Nambari 2 Shomari Kapombe Baba Esther, na nambari 3 yule yule Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini 4 na 5 amesimama Che Malone Fondoh pamoja na Nouma. Nouma ni mchezaji mpya ambaye akiwa akitokea pale Burkina Faso. Lakini pia kocha Davis Fadlu ameanza na Muzamiru Yasini. Muzamiru Yasini anakuja kusimama kama eneo la old midfielder, lakini eneo la juu yuko Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu ukimtazama Muzamiru Yasin ana uwezo wa kufanya block, kwa maana kwamba kuweza kuweka mashambulizi, kwa maana kwamba kuzuia beki zake hizi sentafu zisiweze kupata madhara hayo. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids yeye ameona ni sababu kubwa sana ya kuweza kupeleka sababu hizo ya kutokuanza na mchezaji huyo. Kwa hiyo kocha ameanza na Muzamiru Yasin. Muzamiru Yasin anaweza akafanya passing, anaweza akafanya dribbling, anaweza akafanya zile pasi za penetration kutoka old midfielder mpaka central midfielder. Lakini kwa nini ameanza na Fabrice Ngoma? Fabrice Ngoma ana uwezo wa kukuofa chini ya vitu vitatu. Kwanza, ana uwezo wa kufanya pressing, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kwa haraka zaidi, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kufanya maamuzi pale ambapo wewe usipokuwa umetegemea. Kwa hiyo sababu hizo kocha ameamua kabisa aende kuanza na Fabrice Luamba Ngoma, kwa maana kwamba aende kuchezesha pale eneo la katikati. Lakini mchezo uliopita Fabrice Ngoma alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walioanza, lakini kutokana na ubora ambao ameuonesha katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Qanah, mchezo wa kirafiki ambapo Simba wameweza kupata magoli matatu hayo. Kwa hiyo kocha ameamua dhahiri wa shahiri kwenda kuanza na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo ni swala tu ambalo linahitaji uvumilivu, ni swala ambalo linahitaji kwenda kuangaliwa kwa jicho la tatu. Lakini wing back ya kushoto na wing back ya kulia yule yule Joshua Mutale, ni mchezaji mpya huyu akitokea pale Power Dynamos nchini Zambia. Ni usajili mzuri na nakili kabisa Mutale ni moja ya wachezaji bora kweli kweli. Sababu ya yeye kuanza kwenye mchezo huu wa leo, kwanza anakuofa vitu viwili. Kwanza ana mikimbio, lakini hisitoshe ana uwezo wa kufanya movement kutoka eneo fulani na kwenda eneo lingine kutokana na ubora ambao Joshua Mutale aliyoweza kuweka. Lakini pia ana uwezo wa kukimbia. Huyu ni winga asilia, kwa maana kwamba ana uwezo wa kutoka upande wa kushoto na kuingia upande wa kulia, kwa maana kwamba kama akianza nambari 7 ana uwezo wa kukata uwanja, kwa maana kuingia upande wa namba 11. Lakini upande wa namba 11 yuko Edwin Balua. Huyu ni mmoja wa wachezaji bora kwelikweli kutokea pale Tanzania Prison. Kwa hiyo kwa sababu hizo Kocha Fadlu Davids ameona ni dhahiri wa shahiri kuanza na hizi wingback ambazo zina uwezo wa kukimbia. Ukimtazama Edwin Balua, ukimtazama Joshua Mutale, wote hawa wana asili ya kukimbia. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kulingana na opponent ambao Simba wanaenda kukutana nao. Ukiwatazama Telecom Egypt ni miongoni mwa vilabu wenye kutumia falsafa ya kutumia mpira wa chini. Kwa hiyo Telecom ni timu ambayo ina falsafa ya kutumia mchezo wa chini, kwa maana kwamba zile pasi nyingi sana zitapigwa pasi ndefu, zitapigwa mpira wa Bundesliga. Wote hao wana uwezo wa kuchezea mpira. Kwa hiyo kulingana na ubora wa Telecom Egypt, kwa hiyo kocha Fadlu ameona kabisa hii ni moja ya sababu ya yeye pia kuja kuanzisha wachezaji ambao wenye kasi, wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio kwa kutoka eneo fulani na kwenda eneo lingine. Lakini kocha Fadlu ameenda kumaliza na Charles Giannis Ahoua, ni usajili mpya huyu MVP kutoka pale Ivory Coast, moja ya wachezaji bora kweli kweli kwenye kikosi cha Simba. Mchezo uliopita Ahoua ameweza kupata magoli mawili dhidi ya Alkana. Mchezo huu wa leo Ahoua atakuwa moja ya wachezaji gani kwenda kufanya movement, kufanya matokeo yakawa mazuri zaidi. Mchezo uliopita kocha alianza na Fred Michael Koblani, lakini mchezo huu wa leo ameanza na Steven Mukwala. Steven Mukwala ni moja ya wachezaji ambao bora kweli kweli ambao wakitokea pale nchini Uganda. Moja ya wachezaji ambaye ana uwezo wa kukuofa magoli 18 plus ndani ya msimu mmoja ni Steven Mukwala akitokea nchini Uganda, na moja kati ya ligi bora kweli kweli, na moja na ligi ambayo aliotokea huko katika michezo 28 Steven Mukwala amehusika katika magoli 24. Kwa tafsiri yake ni kwamba ameweza kufanya assist, ameweza kufanya maamuzi ya kuweza kupata matokeo hayo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni moja ya sababu ya Steven Mukwala kuanza kwenye mchezo huu wa leo. Lakini ukimtazama kocha Fadlu Davids, kuna kitu ambacho yeye binafsi alichokuwa amekitazama kwa jicho la tatu. Lakini ukimtazama Fred Michael Koblani, mchezo wa kwanza alianza na Fred Michael, lakini mchezo huu wa pili ameanza na Steven Mukwala. Ukimtazama au ukiwatazama hawa wachezaji wawili unaweza ukasema kwamba ni wachezaji wenye utofauti mkubwa sana. Nianze na Steven Mukwala. Kwanza, Steven Mukwala ni striker ambaye ni typical number 9. Naposema typical number 9, ana uwezo wa kukaa ndani ya sita. Unaposema typical number 9 ni yule namba 9 asilia, sio namba 9 ambayo inayotokea nje. Kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namba 9 ambaye alikuwa ni typical number 9 9 kwenye klabu hiyo ya Simba alikuwepo ni John Raphael Bocco. Kwanza ana uwezo wa kukaa ndani ya sita, hatoki nje ya 18. Kwa hiyo huyo ndio namba 9 asilia. Kwa hiyo ukimtazama John Raphael Bocco na kipindi ambacho alichokuwa akiitumikia klabu ya Simba na magoli ambayo aliokuwa akiyafunga John Raphael Bocco, unaona kabisa Steven Mukwala anaenda kuifufua ile ndoto ama kwenda kuifufua ile picha ambayo iliyokuwepo kwenye misimu kadha wa kadha kwenye kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo Steven Mukwala ni mmoja wa washambuliaji ambao yeye hana mambo mengi, yuko ndani ya sita, yuko ndani ya 18, ana uwezo wa kufanya maamuzi. Kwanza ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, mguu wa kushoto na mguu wa kulia kwake Steven Mukwala, hiyo kwake sio shida. Lakini pia ana uwezo wa kupiga mipira ya heda, kwa maana kwamba ile mipira ya kuruka kutoka chini na kwenda juu na kwenda kuishambulia kwa aina ya kichwa. Kwa hiyo ukimtazama tu huyo Steven Mukwala, naona kabisa utakuwa ni mchezo ambao wenye kasi zaidi. Ukienda kwa wingback ya kushoto na kulia, huku Joshua Mutale, huku Edwin Balua, katikati pale yuko Steven Mukwala, nyuma ya Steven Mukwala yuko Charles Ahoua. Wote hawa wana asili ya kuweza kufunga. Huyo unapomzungumzia Ahoua ni moja ya viungo bora kutokea pale nchini Ivory Coast. Kwanza ana uwezo ya yeye mwenyewe kucheza namba 9, lakini tu sio kucheza namba 9, ana uwezo wa kusimama kama behind the striker, kuwa mchezaji namba 10 katika mchezo huo. Kwa hiyo ukijaribu kuwatazama wachezaji wanne kwenye safu ya ushambuliaji, naona kabisa ni mvua ya mawe ambayo leo itaenda kuwakuta hawa Telecom Egypt. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, na nilikwambia mara ya kwanza hawa Telecom Egypt ni moja ya vilabu wenye kutumia falsafa ya kuchezea mpira wa chini. Wana mpira wa kasi, wana mpira wa kupiga pasi ndefu, wana uwezo wa kupiga pasi fupi na pia